تدخل بنادم في البطون يا ايش يا شيخ؟
Ah?
انا لا في البيوت يا بنادم يا تقتل في الحال، تقتل يا بنادم، تقتل يا بنادم.
Nitaelekeza wewe, wewe rudi nenda kapumzike, kapumzika mjomba.
جنون فنون.
Mimi naongea nao, wewe kausha. Kausha mjomba, ongea nao. Utaelewa. Umeona? Umeona? Mimi nakwambia wewe unaingiza watu kule unatafuta maafa wewe. Unafahamu kufikiria bwana unaingiza ingizaji watu mule. Ukasababisha maafa mule katika vitu vya watu.
Nafanya nini?
Ufanyaje? Huyu kaangamia watu. Kaangamia tisa huyu. Unaona umeona? Umeona damdamu huyu.
Ngamia 9.
Kaangamia watu tisa wewe umeona unataka watu halafu halafu. Wewe shika haka pale shika haka kama hindi kweli unajua kama hindi. Sio masiara. Angemwangamizia mbali. Wewe unishukuru mimi huyu nimemkamata nimemdhibiti nimemleta huku. Unaingiza ingizaji watu halafu kule halafu halafu tu wanaona vitu watu wanakula kula tu. Unajua ngamia kapata wapi yule shehe? Alafu kamaindi, kakumaindi, yani kakumaindi, mimi nakwambia ukweli kakumaindi. Alafu yule nikwambie yule ana mchezo ya nani yule ya kuwekea barua ile ndo ana mchezo yule. Sio mtu mzuri kabisa. Na huyu angelala naye leo. Ngamia yake amemuuma kweli kweli. Angelala naye. Wale ngamia amemuuma wale shehe. Umeona shehe wako yule ngamia amemuuma. Alafu yule mjomba wangu mimi namjua na michezo yake ile ya nani ya barua ile inaokalia barua mule kwenye barua si inakaa nina nani ile inaweka ika barua ile ndio michezo yake yule. Alafu mwenyewe angelala naye leo. Sema ndio hivyo yule mshaa mtoto wa ajabu kweli, sio mtu mzuri afu kakumaindi kweli. Uangalie vitu tunavyofanya muda mwingine.
Nenda bwana.
Ah, sio niende umenielewa? Shika mind unajua umenielewa, sio unaniangalia angalia tu. Sasa wewe fanya masiara kurudia ule usiku. Oh, angalia angalia afu kamaindi angelala naye yule.
Ana macho fulani hivi kama mdoli na wake mwenye kicheka na chaoi hivyo vidimpo dimpo mashavuni na rangi asilia na warasi ya dukani, macho fulani hivi kama mdoli na wake aya shakosea. Oa sema nini mwanangu? Kuficha. Na huwa na bonge moja la chuma. Yaani yule kitoka. So hapo ngoja nikupe mwanangu hapo ulione. Oa bonge la chuma. Ndi hapa hivi. Akwambia ana macho ya manga ya upole yake sura, na wazazi kafunzwa upole na njema tabia, ajua kunikoreza kamtoto na kidekea, kweli mie kaniweza waponi bara na turia. Poa. Vipi?
Da, fresh ndugu.
Vipi mwanangu, mbona kaa upo na mimi yani, ni kama sikuelewi yani.
Brother, nakushukuru sana na asante sana brother. Hapo binadamu wengine angekuwa kama wewe, ungeishi kwa amani. Yaani bila wewe singekuwaje.
Hautakiwi kunishukuru mimi. Unataka kunishukuru begi. Maana bila begi kuwahi, sidhani kama ungekuwa na mimi hapa unaongea.
Sawa brother. Kitu kingine nilikuwa naomba radhi.
Mbalazi, umenikosea nini?
Mbona kama upo na mimi mwanangu, mchawi nini wewe?
Wewe acha ndugu yangu. Unaomba tu.
Mchawi nini sasa?
Da. Mazingira leo mwanangu alionikuta ba mdogo. Da, wewe acha. Si unampata yule baza tembo yule?
Tembo, blaza tembo nampata.
Ya, yule yule si unajua zile. Mwanangu tumeenda pale katuambia baba kuna dinstable yetu, si unajua tukachukue tukampeleke ghetto. Ya, na mdogo wangu dogo Duli yule si unampata?
Ah, dogo Duli hapa bondeni.
Ah, yule yule. Si unajua mwana kilichokuja kutokea? Da, noma tu bwana.
Nini sasa?
Mimi nahisi brother kama mimi ndo nilikuwa msababishaji wa haya mambo yote yaliyotokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba radhi brother, unisamehe. Nahisi kama matatizo mimi ndo nilosababisha.
Sasa mimi nawezaje kumsamehe mtu ambaye hajanikosea?
Dawa ilinidondoka wakati natoa hela, ikanidondoka.
Hiyo ndio shida yenu nyinyi binadamu. Ile dawa haitakiwi kugusa chini, na ikigusa chini lazima ipotee.
Cha ajabu bwana kwa blaza hadi kabadilika, hadi kawa mtu wa ajabu ajabu hadi haeleweki. Si unajua zile. Yaani kawa jitu la ajabu yani. Da, mimi mwenyewe mwanangu nimepagawa yani. Lakini kuna mshikaji mmoja akaja, yule jamaa hata simuelewi, siji mganga, siji shehe, siji nani. Ndo kaja kustendia mwanangu.
Ha? Ah ah.
Yaani nimepagawa kinoma yani.
Sasa wewe mpaka unakuja huku umemwacha kwenye mazingira gani? Yaani unamwacha mpaka unakuja huku afu unasema mtu kashabadilika mazingira yako.
Sawa brother, naomba unisamehe. Na vipi kuhusu ndugu yangu, tutampataje?
Ndugu yako unajua kwa unajua kapita wapi? Si alipotea tu pale. Ndugu yako kawa kama upepo, sembuse hata hapa tulipo anaweza akawepo. Nakutania ndugu yako sijui yuko wapi, ila nitajitahidi nijue yuko wapi, na wewe unatakiwa umtafute ujue yuko wapi,
Sawa.
na ukijua unijuze, ila usinipigie kelele ukaniumiza masikio kama mwanzo.
Mimi sitofanya hivyo. Asante sana brother.
Yaani mimi mazingira niliyomwacha blaza si unajua. Maana namna gani vipi kutokea yale mazinzongo yani haeleweki. Si unajua baada ya dakika kadhaa katokea ule mjomba tukumtuliza tuliza si unajua zile.
Nya.
Ndo naona blaza ile katulia ndo tumemchukua pale penyewe nimemuingiza ghetto si unajua zile na ndugu yake.
Kapoa yani.
Tumesababisha nini pale tumemtibia tibia kidogo nini. Nimemwacha akapumzika ndo mimi nimejichenga lakini yule jamaa yule kwa design nilivyomuona yule.
Da. Yaani mwanangu mimi nafanya mazoezi najua niko na wewe hapa. Wewe unanitupa mwanangu uko mbali. Ila kwa makini stori yako uko unanipanga mimi nitajua.
Wewe acha wewe. Yaani mdogo wangu hapo nini hapo nilipo. Yaani mawazo yangu yako mbali. Yaani unaimba yani kama da.
Ah.
Sema nini ujue? Endelea mwanangu kunipa misondo. Maana hiyo misondo yako unaponijia mwanangu.
Yaani ndo kama hilo sasa mwanangu, naimbaje peke yangu wakati niko na wewe hapa?
Ndio kidogo. Baridi usiwaze mwanangu, eti sasa hivi ndugu yangu.
Oa. Yo ndo hivyo sasa, tunaendelea mazingira ndo haya hapo wanaokuelekeza, tunaendelea, si unajua? Anakwambiaje? Ana macho fulani hivi kama mdoli na wake mwenye kicheka na nachaoi, hivyo vidimpo dimpo mashavuni, ana rangi asilia na
Yo, yo. Daddy boy.
Nani kwa umeme? Amna umeme humo? Mbona ile liwa?
Saluyo ko nyafamili wa mule saluyo. Wa
Wewe na corona.
tatizo cha mgeni
Chumba kichafu.
Wewe ulitumwa huko ndani kwako. Wewe uliambiwa ufanye usafi huko.
Karibu tu.
Ah ah. Acha kwa shaidio.
Mimi hata sijui yule ndugu yangu amepatwa na nini, au yale mashetani ya ubabani nini? Na yale kama atakuwa sio ubabani yale mimi nahisi atakuwa kama ya umamani. Lakini umamani mambo yale hakuna. Kabadilika, amekuwa kama zombi, sio zombi, nyani au Jamani, sisi binadamu tunabadilika. Pale kukaa kutakuwa na mtihani
Wa Tembo. Tembo.
pale bwana. Kusema kweli, kurudi siwezi kurudi. Naona kabisa kweli tutakuja kuuana. Yaani hivi tunavyoendelea Kuja kuuana. Yaani naona kabisa kifo kile nakiona. Ngoja niende kwa yule mshikaji. Yule jamaa anaonekana kwanza hana mke, yule yupo single. Mimi yule nitaenda kukata chawa wa mganga. Yeye anafanya mambo yake, mimi chawa. Afu jamaa yule anaonekana hana hata roho mbaya. Nitakaa naye. Nikisema nirudi pale pale, haki ya Mungu tutakuja kuuana. Kwa sababu mpaka nije kumwita yeye Makata, Makata. Muda huo sengine anapiga mambo yake. Muda huo sengine hayupo kabisa. Mimi ndo kule hali tete, Makata, Makata, si nishakufa mimi. Kwanza jamaa anaonekana ana roho nzuri yule. Yule ana roho nzuri. Ngoja niende kwake.
Niko huku mwanangu, njoo.
Yo, yo. Daddy boy.